Takriban wiki moja tangu mikutano ya naibu rais William Ruto kusitishwa katika kanisa la Our Lady of Assumption eneo bunge la Matungu na kanisa Katoliki la Mtakatifu Leo eneo bunge la Mumias Mashariki kwa sababu iliyodaiwa kuwa ni ya kiusalama, mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali amewakosoa wanaotaja mikutano hiyo kama ya kisiasa, akisisitiza kuwa ni ya maendeleo. Washiali amepuuzilia mbali madai kuwa naibu rais anaendeleza kampeni mbele ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 katika ziara yake, ilhali anafanya maendeleo ya kuwainua wananchi.
Nyinyi mkisikia viongozi wengine wakisema ati Ruto anatembea akifanya campaign, na heri huku sisi anatembea akitusaidia, mnaweza kubaliana na wale watu wanasema ati Ruto anatembea akifanya campaign kweli? Juzi Mheshimiwa Ruto alikuja hapa akafanyia harambee vijana wetu wa bodaboda. Hiyo ilikuwa campaign kweli? Juzi alikuja hapa wa viongozi wa kanisa hawa mareverends hapa wa Pentecostal churches wote walikuwa hapa Shanda, akafanyia harambee ya kutengeneza guest house ya mareverends. Si hiyo ilikuwa jameni jambo mzuri?
Ameghadhabishwa na wale wanaotilia shaka maendeleo aliyotekeleza naibu rais William Ruto chini ya uongozi wa serikali ya Jubilee.
Wakati ule Ruto amekuwa naibu wa rais kuanzia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta awe rais, ati yeye akiwa deputy amefanya nini? Si mmesikia wakiuliza swali ya aina hiyo? Mimi nataka ni wa challenge wale wanauliza swali ya aina hiyo. Leo hapa tuko Shanderema. Ikiwa hawa wanafunzi watapita mitihani yao vizuri, ni nani atapata sifa? Si ni principal? Huyu deputy hawatutasikia. Success of the Jubilee government will depend with what Uhuru Kenyatta will make.